اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadi, vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online, siku ya leo nimewajia na kisa mashallah, maneno ya Allah adhim sana. Watukufu wa Islamu, kabla sijaendelea na mada yangu, visa hivi ambavyo mimi nawaleteeni au nawaambieni au tuambizana, lengo mimi ninayezungumza na nyinyi mnaosikiliza ipatikane yakini ya kuiamini Qur'ani. Na ndio maana linaweza likafanyika jambo, Allah kumbe anataka kufundisha kitu. Ndio maana mimi nikipata visa huwa najitahidi tushare na wewe mtazamaji wangu na mdau wa Maalim Shabani au mwanafamilia wa Maalim Shabani Online, kwamba tuende pamoja. Watu wengi katika hivi visa wanajifundisha vitu vingi sana. Ndio maana hata wewe kama kuna jambo limekutokea, mimi huwa simtaji mtu jina, basi lilete kwa Maalim Shabani jambo hilo tuwafikishie na wengine ili wapate kujifundisha. Mfano, aidha umesoma maneno ya Allah au umefanya amali fulani, alafu kuna jambo likatokea si la kawaida, basi hilo jambo washee na wenzako, lengo wapate kujifundisha. Unajua kuna watu mpaka tunavyozungumza hivi leo ni Muislamu, anaswali, anafunga sala tano, anafunga Ramadhani, anatoa sadaka na anasoma Qur'ani hiyo hiyo, lakini mpaka ninavyozungumza hivi sasa hiyo Qur'ani yenyewe hana imani nayo. Akipatwa na tatizo kwa mganga wa tunguli, akiwa na jambo kwenye ramli, kwa waganga wachinja kuku, vitambaa vyekundu, sijui lete makonokono poli. Yani Qur'ani anasoma, swala tano anasali, lakini bado mtoto wake, yeye mwenyewe, mkewe wanatembea na mahirizi katika miili yao na swala zao tano. Ndio maana hivi visa vikiwa vinatokea tunavileta hapa ili vipate mazingatio hiyo, kuonyesha wazi kwamba maneno ya Allah yanaweza biidhnillahi alkarim, pasina kuchanganya na chochote. Ndio maana nikipata kisa huwa nawaletea ndugu zanguni wapenzi watukufu. Na haya ninayoyazungumza sio kama labda nazungumza kwa kubahatisha. Siku moja tupo na mzee mmoja mchawi. Mimi namuitaga mchawi yule mzee kwa sababu namjua. Naam. Tumekaa katika mazungumzo sehemu. Sasa yale mazungumzo baada ya tuwazungumza, kijana mmoja katika mazungumzo yao ilikuwa sijui ameenda kuomba hela yule bwana asaidiwe kama shilingi 1000. Yule bwana akasema, ah, we bwana, we mtegemee Mwenyezi Mungu. Kijana mmoja akamwambia yule mtu mzima, mtegemee Mwenyezi Mungu bwana, muombe Allah sio hivi. Akamletea habari fulani hivi za kumpeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nipo eneo hilo hilo, lakini kipindi hicho huyo mzee siko na ukaribu naye sana. Kilichotokea yule mzee, unajua alijibu akasema, unajua Allah amesema au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Qur'ani ni tiba, Ukisoma surati Yasini inaweza kukulinda na mabalaa mazito, lakini ndio usome Yasini kavukavu, yani Yasini tupu tupu tu, unatokea upande juu ushikie. Yasini ina maana alichokopa na maanisha kusoma surati Yasini kama surati Yasini haiwezi wewe kukuletea manfaa, aidha kama kuna maradhi yakaondoka kwa kuisoma surati Yasini, au aidha kama kuna kitu kinakusumbua kikaondoka kitu kile, au ukapata kinga wiqaya kwa kupitia surati Yasin. Yeye imani hiyo alikuwa hana. Ina maana alichokupa anamaanisha kwamba usome surati Yasini na kwa mganga pia uende wa kishirikina ili akusaidie, na surati Yasini yako pia usome. Hicho ndio alikopa anakiamaanisha mpaka akanigeukia mimi, au sivyo Maalim Shabani, Yasini kavukavu tu inafanya, sina huku kidogo unajitahidi. Subhanallah. Ndio haya nawaambieni kwamba unaweza kukuta mtu na sala yake tano na funga yake na Ramadhani yake na saumu zake za sunna na Qur'ani yake, lakini bado akifikwa na balaa, akifikwa na tatizo, aidha maradhi, aidha kuumwa au masala ya kiriziki, mambo magumu, mambo hayaendi, basi breki ya kwanza anaenda kufungia kwa mganga. Mbio ya kwanza kwa mganga wa kishirikina, mbio ya kwanza kwa mganga mpiga ramli. Kule akishaenda akishaambiwa sasa, akaelezwa bana, unajua tatizo hili, tufanye hivi, hapa kuna mkono wa mtu, hapa si mambo tu ya kawaida kawaida tu haya bure, hapa kadha kadha kadha. Hapo ndipo anaanza kunyanyua mguu mosi mguu pili tena, anakuja kujumlisha na ustadhi. Ustadhi bana, nimekuja tatizo langu nalijua nini? Kuna ndugu yangu mmoja ananirogaroga. Yani hiyo habari ya kurogwa, au mama yangu bana ananirogaroga. Subhanallah, mama yako anakuroga, una umri wa miaka 50 sasa hivi. Tokea kipindi wewe uko tumboni umekuwa mdogo mpaka una miaka 50, mama yako anakurogaroga. Kweli wapo wazazi wengine wachawi, na muache uchawi nyinyi wazazi, lakini si wote, asilimia ndogo sana wazazi ambao wanakuwa wengine ni wachawi, lakini asilimia kubwa watu wanadanganywa na waganga wa kishirikina. Sasa akashalipata kule kwa mganga wake kwamba yeye anayemroga ni shangazi yake au mjomba wake au nani, ndo anakuja kwa shekhe sasa, bana shekhe, nachotaka sasa dua. Hapa ana mihirizi yake mkononi, ana mihirizi yake kwenye mfuko, ana vipande vya talasimu anatembea navyo kwenye wallet, huku anakwenda kwa shekhe asomewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema visa hivi kama vinakutokea, umefanya uradi fulani likakutokea jambo fulani, umefanya uradi fulani ukaepuka, Allah akakuepusha na mtihani fulani, basi lete hata kwenye message kwenye WhatsApp. Mimi simtaji mtu jina, nitasema lile tukio lililokutokea, lengo na wengine wapate imani ya kuamini haya. Utakuwa na wewe umefanya dawa, utakuwa na wewe umewalingania watu kunako tauhidi, kwa sababu lile jambo lililokutokea si la kawaida, umelileta na mimi nikawaeleza watu, basi wale watu watajifundisha, kumbe Qur'an unaweza, kumbe maneno ya Allah unaweza ukayatumia, Qur'an unaweza ukaitumia ikakuvusha kwenye majanga, kwenye matatizo mbalimbali, kwenye mabalaa, kwenye uchawi, kwenye sihiri. Kumbe unaweza ukamsalia mtume mara kadhaa, kumbe Allah akakupa kitu fulani. Ndio maana tunapenda hivi visa kushare na wewe mtazamaji, na kama wewe una jambo basi lilete tushare. Kisa cha leo, mama mmoja au dada mmoja, yeye alikuwepo. Kisa chake ni kirefu sana, siku nikipata wasaa tutakuja kukirudia. Huyo ni mdada ambaye alishai kuletwa na aidha hatujui ni majini au ni malaika, walimletaga mimi nyumbani kwangu. Kisa kirefu sana, nitakuja napenda kukivirudia pia vikisa kwa sababu YouTube hii watu wakiwa wanaangalia mara nyingi wanaangalia vipindi vya mwanzoni. Hicho kisa sasa nilikihadithia mwaka jana, mwingine anafikia kuangalia tu hizi za mbele, hajui kule kwa nyuma. Sasa mara nyingi napenda kurudia hata wale watazamaji wetu wapya na wao pia wanufaike, wastafidi. Huyu mdada yeye alikuwa na mumewe, alikopo mfanyabiashara. Sasa alivyokuwa yule mumewe ni mfanyabiashara, hatimaye siku alikopo akipata pesa anaweka ndani, anaweka ndani, anampa yule mkewe. Mkewe huyu alikuwepo, yeye ndio alikuwa ni muaguaji, anawagua, yani anawaokoa wale wachawi wanapopigwa kwenye majumba kule. Huyu mkewe ndio alikuwa ni mtu wa kuja kuwasaidia wale wachawi ili wapate nafuu. Lakini miongoni mwa wachawi pia walikufa mikononi mwetu. Mwenyezi Mungu awashughulikie pia huko walipo. Baada ya kufanya dua nzito, nitakuja niwaeleze, walikufa mmoja baada ya mwingine. Kisago cha surati Radi hicho. Allahu akbar. Waislamu nawaambieni, tuna vitu vizito sisi Mungu ametupa.
Walikufa kufaje? Hiyo tutakuja kuhadisia huko mbele insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uzima. Lakini leo nachotaka nikupe tu dondoo fupi kwamba yule mdada alikopo akiweka pesa ndani ndani, baada kuanza sasa mumewe kuanza kutambua sasa visomo vya kisheria, alinikuta sehemu fulani nafanya majambo, akaniomba na kunielezea mashaka yake. Hatima ya siku walinichukua mpaka nyumbani kwake, tukaanza kisomo kwa muda fulani. Hatima ya siku sasa wale majini waliokwemo ndani ya yule dada wakaanza kuiba pesa, kuiba pesa, kuiba pesa. Lakini hatima ya siku kuna pesa ilikuwepo ndani ya Qur'ani. Wale majini walishindwa, wakichawi walishindwa kuiiba. Majini wanaiba pesa. Hata ukisikia chuma ulete usifikirie anaoiba pale ni nini. Ni majini ndio wanaokwenda kuiba zile pesa, ndio wanayowapelekea wale wachawi. Waliiba pesa zote za mle ndani. Pesa zilizonusurika zilikuwa 160,000 kama na 60 zilikuwa katika Qur'ani. Walishindwa kuzichukua, walishindwa kuchukua. Angalia muujiza na utukufu wa Qur'ani. Walishindwa kwenda kuchukua Qur'ani hii, pesa zile kwa sababu zilikuwa ndani ya Qur'ani. Walishindwa shindwaje? Nifuatilie katika hichi kisa, nitakuja kukueleza mpaka wale wachawi ambao walikopo wanaaguliwa na huyu mdada, na wao baadaye wakaja walianza kufa mmoja baada ya mwingine. Nitakuja nikupe kisa full. Mimi nimekupa hiki tu. Walishindwa kuchukua pesa katika Qur'ani. Iangalie Qur'ani, muujiza wake. Haikusomwa wala haikufanya chochote, lakini walishindwa kuchukua pesa kwenye ile Qur'ani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nilitaka nikushare hichi kisa kukueleza utukufu na uzito wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hapa tuna Ibtalu Sihri kama kawaida. Wale ambao wenye kuhitaji waje wachukue Ibtalu Sihri. Hii dawa jamani ni mujarabu na ni nzuri kwa ajili ya uchawi uliomo mwilini. Njoo mchukue muitumie. Na hapa tuna mafuta ya Hizbul Bahari, mafuta mujarabu sana, mujarabu sana. Mafuta haya huondoa nuksi, huondoa hasadi, huondoa vifungo vilivyokuwa mwilini nje na ndani. Ukijumlisha Mau Shifa, Ibtalu Sihri pamoja na mafuta Hizbul Bahari, itakuwa shughuli yako imekaa sawa sawa. Huo uchawi, hiyo hasad, hiyo sihiri itakuwa ni yenye kuondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuma ya kamera simama vema Habib Nasr, Al-Habib Nasr akisimama vema akihakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Mtayarishaji wa vipindi akivitengeneza akihakikisha vinakaa sawa sawa. Bwana Hafidh Suleiman ibn Sultani huyu akihakikisha kwamba mambo yanakwenda uzuri. Wote wawili wakishirikiana wakihakikisha gurudumu la Maalim Shabani halirudi nyuma, kwa uwezo wa Allah linakwenda mbele. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, sote tunatokea hapa Ummu Shifa. Wale wenye kuhitaji betalu sihri, wale wenye kuhitaji dua na mambo mbalimbali tuwakaribisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.